Za kitaifa, kimataifa, habarika na Baraka TV.
Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako maalum, msikilizaji wa Shine FM Radio 95.1 inayokurushia matangazo yake moja kwa moja kutoka Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Nikukaribisha sana katika kipindi hiki ambacho kinakuletea masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa wiki nzima tumekuwa tukizungumza kuhusiana na kongamano ama tamasha ambayo limeweza kuandaliwa na wajasiriamali ambao wameweza kuja katika mkoa wetu wa Kilimanjaro katika mji wa Moshi kwa lengo la kutaka kutoa elimu ya ujasiriamali, namna ambavyo unaweza kutumia fursa ya kuweza kujikwamua katika kipato. Tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na kongamano hili ambalo litafanyika rasmi tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2017 katika siku maalum kabisa, siku ya Mapinduzi, siku ambayo tutakuwa tunaenzi yale ambayo yalifanyika katika taifa letu, kwa maana ya waasisi wetu katika taifa hili katika mapinduzi ya kule Zanzibar. Leo pia niko na wageni wangu ambao tumekuwa nao kila siku tukizungumza masuala mbalimbali. Niko na Simon Mkondya ambaye ni rais wa kampuni ya kimataifa ambao pia katika wiki nzima tumekuwa naye, lakini leo pia tunakuja kuzungumza mambo mengi kuhusiana na harakati ambazo zinaendelea katika kuelekea siku hiyo ya Mapinduzi, kwa maana ya siku ya kongamano ambayo itakuwa inafanyika hapa katika mji wa Moshi. Lakini pia niko na Dr. Joseph Jackson ambaye yeye ni mkurugenzi na mkufunzi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UNCTAD, ni shirika ambalo anatoka Dr. Joseph Jackson akiwa pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Mzalendo Soap. Tuko naye hapa kuweza kujua mambo ambayo yanaendelea kuelekea siku hiyo, na pia utaweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza maandalizi mengi ambayo yameweza kufanyika kuelekea siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 katika siku ya kongamano husika. Lakini pia yupo Joseph Maona ambaye yeye ni mkurugenzi wa Society Watch ambaye pia tumekuwa naye katika wiki nzima tukizungumza nao pia kuhusiana na maandalizi mazima ya kongamano hilo. Naitwa Baraka Sinkara, nikukaribisha sana tuendelee kuwa pamoja ili uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea katika kipindi chetu. Wageni wangu karibuni sana.
Asante sana.
Tumekuwa tukizungumza kwa wiki nzima, nafikiri pia msikilizaji atakuwa anaelewa. Nafikiri cha msingi zaidi ni tumekuja leo kuweza kumueleza kile kitu ambacho kinaendelea. Pengine tukianza na Simon Mkondya, mpaka sasa maendeleo yakoje kuelekea katika siku hiyo ya kongamano?
Ndugu msikilizaji na ndugu Bwana Baraka, wasikilizaji wote wa Shine FM, ni kwamba watu wanakimbizana katika kujiandikisha pale YMCA kwa ajili ya kuhudhuria semina ya siku ya Karume Day, semina kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kulima kwenye mashamba ya mahema, yani kilimo cha kisasa kisichokuwa na hasara. Lakini pia jana nimejaribu kwenda, jana asubuhi kabla ya saa 4 nimejaribu kwenda katika benki ya Equity Bank, nimekuta watu wengi wanapata risiti pale baada ya kudeposit pesa pale katika Equity Bank. Lakini pia kama haitoshi, katika ofisi zetu ambazo ziko hapa CCM mkoa, namba 106 na namba 107 wamekuja watu wengi sana kujiandikisha. Nikwambie kwamba ndugu msikilizaji ambao unatusikiliza, naomba uwe na hiyo positive thinking au positive, uwe ni mtu wa positive, yani mtu chanya, kuhudhuria katika semina ya mafunzo kwa ajili ya kulima kwenye mashamba ya mahema, yani greenhouse. Ni kwamba ndugu msikilizaji, greenhouse kama unavyosikia greenhouse, green maana yake kijani. Greenhouse maana yake unataka ufundishwe jinsi ya kulima mazao yako yaendelee kuwa ya kijani, lakini pia kama haitoshi mazao yako yasiathirike na jua, yani mionzi ya jua, mazao yako yasiathirike dhidi ya wadudu ambao ni waharibifu kama mdudu anaoitwa kanitangaze. Kuna mdudu anaitwa kanitangaze ambaye anakuwa na athiri mara kwa mara mimea ya nyanya na mazao mbalimbali ya bustanini. Huyu mdudu tumepata ufumbuzi wake. Ni kampuni pekee ambayo imeleta ufumbuzi wa zao la nyanya, jinsi ya kulima nyanya bila kuathirika, jinsi ya kulima hoho bila kuathirika, jinsi ya kulima mboga mboga, mboga aina mnafu na mboga aina nyingine bila kuathirika. Nikwambie kwamba kwa namba za simu ambazo mmekuwa mkipiga simu, kama jana Nimepokea simu nyingi mpaka sauti kakwama. At least hapa sasa hivi nimeweza kutumia maji. Watu wamepiga simu sana, na namba ya simu ya 0655 65 2900. Hii namba ya simu kuweza kutuma meseji, kuweza kupiga, utapata more detail kwa ajili ya hii semina ya ujasiriamali, semina kwa ajili ya mashamba ya mahema ambao utafundishwa vitu mbalimbali. Niko na wakurugenzi wa makampuni mbalimbali hapa na mashirika mbalimbali ambao wamekuja kutuunga mkono na mabenki mbalimbali. Ni kwamba utahudhuria katika hii semina ya ujasiriamali, semina kwa ajili ya kujifunza kulima mazao bila kupata hasara, pia kufuga mifugo na vitu vingine mbalimbali ambavyo utaelekezwa. Utajifunza kwa gharama ndogo ya shilingi 10,000 ukijiandikisha pale Equity Bank. Ukienda pale Equity Bank ambao pia ndio watakupatia na fursa ya kupata hiyo mikopo kwa ajili ya kutengeneza greenhouse, kwa ajili ya kufuga, kutengeneza solar dryer, kwa ajili ya kuanzisha viwanda vya sabuni. Kama utakavyosikia kuna sabuni za miche. Unaona hii sabuni unayoona hii ni sabuni ya mche. Hii ni sabuni ya mche lakini ni ya majivu. Usishangae hii sabuni inaonyesha ina rangi mbalimbali kama vile ya bendera ya taifa. Ni kwamba hii sabuni wametengeneza hii kampuni ya Mzalendo Soap yenyewe, unavyozidi kufua unazidi kufua, bendera ya Tanzania inazidi kuonekana. Lakini unaiona hii nyingine imetengenezwa pia kwa kutumia majivu, lakini hii unavyozidi kufua unakuwa unaona zebra, yani zebra hii ni pundamilia, lakini ni utaalamu ambao hii kampuni hawa marafiki zetu wameweza kugundua hii sabuni. Utafundishwa jinsi ya kutengeneza hivyo vitu mbalimbali, utaanza kufundishwa, lakini cha muhimu uchukue namba ya simu 0655 65 2900 ujifunze jinsi ya kutengeneza greenhouse, ujifunze jinsi ya kulima kwenye greenhouse, yani mashamba ya mahema. Kama unaelekea Arusha utakuta kuna mashamba mbalimbali yametengenezwa ya mahema, yamefunikwa juu kwa ajili ya kulima maua, lakini sisi tumekuja na mashamba ya aina ile, lakini ni kwa ajili ya kulima mboga mboga na matunda. Unapata mazao mengi, hasa kama utakuwa umelima nyanya kwenye heka moja, utakuwa na uwezo wa kupata matenga 13,000. Kila tenga moja ukiuza shilingi 10,000, maana utapata zaidi ya milioni 130. Lakini good enough ni kwamba tumekuja na mbegu ambayo ni mbegu ya kisasa ya nyanya inaitwa Sukuma Vita Soy. Tutakuja nayo pale kwenye semina. Tutakuwa na nyanya, tutakuwa na hoho za rangi, lakini pia tutakuwa na mbegu ya migomba mifupi ambayo ni mbegu ya kisasa kabisa. Tutakuwa na utaalamu wa jinsi gani unaweza kupanda matikiti maji, hilo tikiti maji kwenye greenhouse itoke haina mbegu, yani iwe na nyama tu, lakini unakula tikiti maji haina mbegu, lakini haina kemikali. Tunakufundisha jinsi ya kuzalisha hizo mbegu na jinsi ya kuziotesha kwa kutumia tissue paper, yani karatasi ambayo mnatumia maeneo mbalimbali kama tissue. Nikwambie kwa namba za simu za 0655 65 2900. Ukinipigia utanipata mimi mwenyewe rais wa kampuni ya kimataifa ya mashamba ya mahema, yani Greenhouse International. Utaweza kupata maelekezo yote jinsi ya kuhudhuria kwenye hii semina, lakini nikwambie sehemu za kujiandikisha: fika pale YMCA, fika pale Equity Bank, fika Shine FM, lakini kama haitoshi fika pale Christian Bookshop pale KKT, pale karibu na stendi kuu. Lakini pia kama haitoshi fika katika ofisi zetu, ofisi mama hapo CCM mkoa, uweze kujiandikisha kwa gharama ndogo ya shilingi 10,000 tu ukienda pale Equity Bank. Maeneo mengine utajiandikisha kwa shilingi 10,000. Siku ya semina utalipia shilingi 20,000. Kutakuwa na gharama ndogo ndogo kama za kununua vitabu na vitu vingine ambavyo vitakuwepo, mbegu ukihitaji, kutakuwepo solar dryer, kutakuwepo kuku pale wanauzwa, bata mzinga, kutakuwepo vitu vya aina mbalimbali including mbegu za kisasa za migomba. Naomba uje katika hii semina ya ujasiriamali upate pia na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali akiwemo msanii ambaye anaitwa Pembe. Utamsikiliza katika matangazo mbalimbali, lakini utapata burudani lakini na elimu inaitwa edutainment.
Ni kongamano kubwa kwa ajili ya mashamba ya mahema, ni kongamano kubwa kwa ajili ya masuala yote ya ujasiriamali. Mkurugenzi atakuja kuelekeza zaidi, mkurugenzi wa Mzalendo Soap ambaye amefundishwa na pia amefundishwa na shirika la kimataifa ya UNCTAD. Atakuja kufundishe ni jinsi gani unaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali. Ninaomba nimwachie nafasi, lakini nikwambie namba ya simu ya 0655 65 2900. Upige hii namba ya simu, atapokea katibu wetu, lakini hii namba ya 0655 65 2900, hii ndio namba yangu, utaweza kunipigia, utapata maelekezo zaidi. Bwana Baraka, ni kwamba kinachokushangaza hapa bila shaka ni batiki, kwa sababu nimeona ukishika au unashangaa sana.
Niko najaribu kutaka kuangalia ubunifu ambao umefanyika katika maandalizi.
Ya, ni kwamba hii batiki unayoiona ni batiki ambayo ina picha za tingatinga. Batiki yenye picha za tingatinga ni batiki pekee ambayo mtaalamu wa kampuni mwenzetu, kampuni la Mzalendo Soap ameweza kudesign, lakini ataweza kuelekeza jinsi gani amedesign. Naomba nimwachie uwanja, lakini namba ya 0655 65 2900, hiyo utaweza kunipata moja kwa moja.
Okay, asante sana. Huyo ni Simon Mkondya. Ameweza kuzungumza kiundani zaidi. Nafikiri siku zinazidi kusogea na kadri siku zinavyozidi kwenda naona hamasa inazidi kuwa kubwa. Lakini kuna maswali ambayo nakutana nayo mimi pia ninapokutana na watu ambao wanakuja kuchukua fomu hapa redioni na kuuliza maswali mengi. Nafikiri kwa Dr. Joseph Jackson ambaye ni mkurugenzi na mkufunzi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UNCTAD, pia mkurugenzi wa Mzalendo Soap. Nafikiri itakuwa ni muda mwafaka kuweza kujibu angalau kwa uchache. Maandalizi ambayo mnafanya katika kufikia kutengeneza brand ya sabuni zenu ambazo tumeona amezielezea vizuri sana Simon Mkondya kuhusiana na ubora wake na utofauti wake. Pengine mtu anayetarajia kuja katika kongamano ategemee kupata nini katika kutoka kwenu kwenye kampuni yenu ya Mzalendo Soap?
Asante sana, nashukuru bwana mtangazaji kwa pamoja na wasikilizaji wote wa Shine FM. Kwa jina naitwa Dr. Joseph Jackson, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni la Mzalendo Soap. Pia ni mkurugenzi wa mafunzo kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UNCTAD. Ndugu zangu, sisi hii sabuni tumeibuni mahususi kwa Watanzania. Tumezoea kutumia sabuni zenye kemikali. Tumeona sio vema, zinatuathiri, zinatuletea matatizo. Tunakuwa na matatizo mbalimbali. Watu wanapata fangasi, wanapata miwasho mbalimbali. Kwa hiyo tumeona sio vema kukaa hivi hivi. Baada ya kujifunza, tukafanya utafiti, tukatengeneza sabuni ya majivu isiyo na kemikali ambayo ina rangi ya bendera ya taifa kama unavyoiona hii hapa. Kwa hiyo kampuni la Mzalendo Soap likaona ni vema liwafundishe Watanzania wote waweze kuinuliwa kiuchumi au kusogea mbele. Kwa hiyo nawahamasisha na washauri Watanzania wenzangu hususani mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Lushoto na wengine wote mnaotusikia, muweze kufika kwenye mafunzo hayo, muweze kujifunza mbinu mpya ya kutengeneza sabuni ya kisasa. Sisi kama wajasiriamali tunapenda sana Watanzania tusonge hatua kwenda mbele. Kwa hiyo hatutaki turudi nyuma. Sisi tunafundisha watu somo jipya la maono na malengo. Kinachotusumbua Watanzania wengi ni kutokuwa na elimu ya kutosha ya maono na malengo. Mtu anaweza akawa na mshahara wake mkubwa, lakini hana maono wala hana malengo. Lakini tukimfundisha maono na malengo, huo mshahara mdogo anaoupata ana uwezo wa kupiga hatua kubwa sana. Pia yule ambaye hana mtaji, tukimfundisha akajifunza vizuri kabisa, akawa na elimu ya maono na malengo, atakuwa na uwezo wa kumiliki kitu kikubwa sana. Kwa sababu katika maono hayo tutamfundisha vitu mbalimbali. Tutamfundisha kumiliki viwanda, tutamfundisha kutengeneza mafuta ya mgando ya kupakaa, tutamfundisha kutengeneza losheni za nyanya, tutamfundisha biskuti. Tumezoea kununua biskuti kila siku, lakini sisi tutawafundisha tena, tutawafundisha kwa vitendo. Hatuwafundishi theory tu, tutawafundisha kwa vitendo.
Okay, pengine kabla hujaendelea, kuna Watanzania wengi ambao wanaweza kafikiria kwamba kuanzisha kiwanda ni kitu kikubwa sana. Yaani ukisikia neno kiwanda, wengi wanaogopa kwa ukubwa wake namna ambavyo inatajwa.
Pengine wengi ambao wamekuja wakiuliza wanasema malighafi ambazo zinatumika katika kutengeneza bidhaa zenu, kumiliki kiwanda na gharama zake, pengine inaweza ikawatisha watu. Wewe kwa uzoefu ambao umefanya katika kampuni yako na namna ambavyo umeweza kutoa semina katika sehemu tofauti tofauti, unaweza kumwambiaje sasa msikilizaji kwa sasa ambaye ana hofu kama hiyo, kumtoa hofu kwamba gharama ni za kawaida na kumiliki kiwanda inawezekana kwa kila mtu, kwa uzoefu wako pengine?
Ya, ni swali zuri sana ndugu wasikilizaji wa Shine FM, napenda niwaondoe hofu. Malighafi za kutengeneza sabuni ni za gharama ndogo sana. Mtu akiwa na 22,500 atakuwa na uwezo wa kutengeneza miche 25 ya sabuni. Miche hiyo ana uwezo wa kuuza kwa shilingi 1000 moja, hata akiuza 500 500 atapata faida kubwa, kwa sababu sisi tunafundisha kutengeneza malighafi za kawaida tu. Sawa, mtu akanunua majivu debe moja au ndoo moja ile ya majivu kwa shilingi 500, akanunua maji, akanunua mbao mbili, akanunua kuni, akanunua kiberiti. Tukamfundisha vizuri kutumia vitu hivyo, akapata sabuni. Kwa hiyo ni vitu vya thamani ndogo, vya gharama ndogo sana, atakuwa na uwezo wa kutengeneza sabuni itakayomletea faida. Mafuta ya kupaka, ana uwezo wa kutumia thamani ya shilingi 8,000 tu, lakini 8,000 akapata kipato cha shilingi 45,000. Ni kwa muda mfupi, unatengeneza kwa muda wa siku moja tu na mali inakuwa imeshakamilika tayari. Kwa hiyo sisi tunafundisha vitu vya kiasili, unatengeneza sabuni ya asili ambayo haina kemikali. Pia niwatajie namba za simu kwa sababu watu wengine watasikia namba. Kama utakuwa unasikia namba hii, basi unaweza ukachukua kalamu yako uweze kuiandika hii namba, ukapiga simu tuweze kukufafanulia vizuri na kukupa maelekezo mazuri. Namba ya simu ni kama ifuatavyo, ni 0768 63 53 52. Kwa namba hii utanikuta mimi mwenyewe, nitapokea mimi mwenyewe, nitakupa maelekezo mazuri na malighafi, nitakuambia ni nini tunatumia mpaka uweze kufanikisha kutengeneza sabuni, kutengeneza biskuti. Pia tunafundisha mambo ya lishe. Masuala ya lishe tunafundisha watu masuala ya tambi, tunafundisha keki, keki za harusi, tunafundisha kachori, tunafundisha baga, tunafundisha pizza. Ni vitu vinavyopendwa sana na watu wengi hapa. Hivyo vitu tukishawafundisha watu, kila mmoja atakuwa na uwezo wa kujipatia kipato. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha Watanzania tunatoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kujifunza kutoka Umoja wa Mataifa na kuleta elimu hiyo kwa Watanzania wenzetu, tuweze kufanana sisi na mataifa ya wenzetu yaliyoendelea. Maana kule Umoja wa Mataifa tunapambana au tunakutana na wataalamu wa kimataifa wanaotufundisha sisi, na sisi elimu ile hatutaki iende bure, tunairejesha kwa Watanzania wenzetu tuweze kuifanyia au kuitendea haki, tuweze kumiliki viwanda. Ifikapo mwaka 2025 Tanzania iwe sio Tanzania iliyokuwa ni Tanzania hapo nyuma, iwe ni Tanzania nyingine kweli.
Asante sana. Nafikiri msikilizaji atakuwa amepata mambo mengi sana kutoka kwako na atakuwa amejifunza. Msikilizaji, nikwambie tu haya ni baadhi tu ya mambo ambayo kulingana na muda anakupa kwa uchache wake, lakini ukifika katika ukumbi wa YMCA mkabala na kanisa la Katoliki la Kristo Mfalme katika siku ya tarehe 7, siku ya Mapinduzi, itakuwa ni wakati wako kuweza kunufaika zaidi kwa yale mengi ambayo yatakuwepo. Kutoka hapo na burudani pia tumeambiwa Pembe, nafikiri wengi wanamfahamu sana na ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na watu hawa kwa muda mrefu na ana experience kubwa sana ya vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo pia tutapata vitu vingi kutoka kwa watu wetu ambao watakuwa wametuandalia kwa siku husika ya tarehe 7 mwezi wa 4. Itakwenda kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo siku 3 hizo zitakuhakikisha kwamba zinaiacha Moshi ikiwa katika mambo mengine mazuri kabisa. Lakini tuko pia na mtu mwingine ambaye ni Joseph Maona ambaye yeye ni mkurugenzi wa Society Watch. Joseph Maona, kwa siku ambazo zinazidi kwenda, kwa sababu tumekuwa tukizungumza pia na wewe kwa muda wa wiki nzima, unatizamaje mwelekeo na mwitikio wa watu katika kuelekea siku yenyewe husika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Bwana Joseph Maona, ni mkurugenzi wa shirika la Society Watch. Shirika la Society Watch limejikita zaidi kwa kusaidia jamii, jamii ambayo ina watu wa aina tofauti tofauti. Lakini pia shirika la Society Watch limeamua lidhamini ili semina ya ujasiriamali ambayo imewekwa na kampuni ya Greenhouse International na kampuni ya Mzalendo Soap.
Ambayo hizi kampuni mbili zina lengo la kuwasaidia wanajamii ambao sisi shirika letu la Society Watch ndio watu ambao tunawalenga. Tukaona sio mbaya tudhamini. Kwenye jamii kuna watu wa vipato tofauti tofauti ambao mwingine asingeweza kulipa labda 70,000 kuingia kwenye hii semina. Sisi tukadhamini tupunguze kiingilio angalau kifike kwenye hali ambayo hata mtu wa chini kabisa anaweza kumudu akaingia kwenye hii semina akapata ujuzi wa kujikwamua kimaisha. Lakini vile vile kwenye jamii kuna watu ambao wanashindwa kuendelea kwa sababu hawajui wapi watatokea. Lakini kama watashiriki kwenye semina hii ambayo imeandaliwa na kampuni ya Greenhouse International na Mzalendo Soap, mimi naamini watapata nini cha kufanya ili kuweza kujikwamua katika maisha ambayo kila mtu anafikiria ugumu wa maisha, atatoka tokaje na kupata fedha kuweza kusaidia watoto kupeleka shule, kula, kulipa kodi na vitu vingine vingine ambavyo vinahitajika vya matumizi ya kila siku. Siku ya tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 ambayo ni siku ya Karume Day, hiyo tarehe 7 ndipo semina hii itaanza, ambapo itakuwepo pale ukumbi wa YMCA. Itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana kwa siku ya tarehe 7 na tarehe 8. Lakini tarehe 9 kwa sababu itakuwa ni Jumapili, itaanza baada ya ibada. Watu wakitoka kanisani, tutawakaribisha waendelee kupata mafunzo ya ujasiriamali ikiwa watajifunza vitu mbalimbali. Na kwenye jamii tuna watu tofauti tofauti. Tuna watu ambao anafikiria yeye akifanya biashara ataweza kutoka, kama vile watu watafundishwa kutengeneza sabuni, batiki, sabuni za maji za vipande. Watu watafundishwa jinsi ya kulima labda matikiti, nyanya kupitia greenhouse, yani mashamba ya mahema, ambayo anachukua eneo dogo lakini unapata mazao mengi. Na mazao hilo tu haitoshi. Ukilima kwenye greenhouse au mashamba ya mahema unapata mazao au unavuna kwa muda mrefu. Unategemea ukilima kwenye shamba la kawaida maybe utavuna kwa mara mbili mara moja, kwa sababu nyanya zinakuwa zinaathiriwa na vitu mbalimbali. Lakini ukilima kwenye shamba la hema unaweza kuvuna hata mara 6. Yaani ukavuna mvuno wa kwanza, wa pili mpaka wa 6. Unapata mavuno ambayo yanakusaidia wewe kupata faida kubwa ili kuweza kuendeleza majukumu yako kijamii. Lakini pia vile vile kwenye jamii, kama sisi shirika la Society Watch tunapokuwa tunatembelea jamii, kuna wafugaji pia. Kuna watu ambao anafuga kuku lakini hajui mbinu za kisasa za kufuga kuku ili aweze kupata wengi zaidi. Aidha anaweza kawa anafuga kuku wa mayai au kuku wa nyama. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha hii tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 waje pale wajifunze ufugaji mbalimbali. Kama mtu anapenda afuge kuku, aje afundishwe mbinu za kufuga kuku, wanyama na wa mayai. Mtu anafuga samaki, anakaribishwa aje pale afundishwe jinsi ya kufuga samaki kwa kisasa, akapata samaki wengi. Ukanunua samaki wa milioni 10, ukaja ukavuna hata bilioni au hata milioni kadhaa. Tunakaribisha hivyo. Kama mtu anafuga sungura, kuna wafugaji ambao wanafuga vitu mbalimbali, wanyama mbalimbali. Tunawakaribisha pia kwenye semina. Unaweza kunipata kwa namba 0674 61 38 08. Lakini pia ndugu msikilizaji, mimi niseme tu kwenye jamii tuna watu wa aina kama tatu. Kuna wale ambao akipata fursa anaamua mapema kuitumia fursa ili aweze kuondokana na hatua aliyopo ya kwanza aende hatua nyingine. Hawa watu tunaitwa kundi A. Yaani akiamua huyu anafanya, anaposikia fursa anaifanyia kazi. Kuna kundi la pili ambao akisikia lazima ajivute vute. Akiona kundi A, labda jirani yangu alikuwa anafuga kuku kawaida, anatembea tembea nje holela, kajenga banda. Atajivutafuta, baadaye atamfuata huyu mwenzie akiona kuna mafanikio fulani. Naye atafanikiwa, lakini kwa kuchelewa kidogo. Kuna kundi C, hawa ndio tatizo. Hawa mara nyingi anasikia fursa anaipuuzia. Wakati wa kundi A anavyoanza, jirani mama fulani amelima nyanya kupitia greenhouse, akatumia hata gharama ya milioni 2, akalima pale akajitolea. Anapoanza kupata mafanikio, labda alikuwa anaishi nyumba ya vyumba vitatu, ameuza nyanya zake, ameshajenga nyumba ya vyumba 10 nzuri ya kisasa, anaanza kumtajia majina tofauti tofauti, labda ni Freemason, mchawi au kafanya hivi na vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nadhani watu wa Moshi, watu wa Kilimanjaro, popote pale ambapo wanaisikiliza redio ya Shine FM, tunawakaribisha waje kwenye semina ya tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, waje pale. Lakini pia watu watakuwa wanajiuliza, kama wengi ambao tayari tu washatusikia wanajiuliza kwenye vipindi mbalimbali kwamba tunaingiaje ingiaje. Tunawakaribisha kulipia, unalipia Shine FM, unaweza ukalipia ukumbi pale wa YMCA, ukalipia benki ya Equity, au ukalipia pale Christian Bookshop hapo kwa jirani na stendi kuu.
Ukalipia pale ukapata risiti yako ambayo itakuruhusu wewe msikilizaji uweze kuingia kwenye hiyo semina ya tarehe 7, 8 na 9. Ndugu msikilizaji, kuna wengine wanaweza kama wamechelewa kidogo. Namba yangu ya simu ni 0674 61 38 08, 0674 61 38 08. Nishukuru sana ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji. Mimi nawakaribisha. Mimi nadhani unapopata fursa amua sasa ili upate maendeleo ya haraka kuliko kujivutavuta. Niwashukuru sana wapenzi wasikilizaji.
Okay, asante sana kwa ufafanuzi wako mzuri. Huyo alikuwa ni Joseph Maona, mkurugenzi wa Society Watch. Namba yake ni 0674 613808. Unaweza ukampigia kwa ajili ya kuweza kutaka kupata maelezo zaidi kuhusiana na siku yenyewe. Lakini kwa kumalizia tu, Simon Mkondya, una kitu cha kumalizia pengine kwa msikilizaji kabla hatujaweza kumwaga?
Mimi ningependa kutoa rai kwa wasikilizaji wa kutoka maeneo mbalimbali. Niwaambie kwamba wanaotoka Mbokomu, wanaotoka Njia Panda, Kiterini na maeneo mbalimbali waweze kufika katika hii semina, hii kongamano kubwa la ujasiriamali ambayo itakuwa hapa mjini Moshi katika ukumbi wa YMCA. Wafike pale wakajiandikishe, walipie shilingi 10,000, maeneo mengine kwa shilingi 15,000, lakini watakachokipata ni kitu kikubwa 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 sana. Kwa namba ya simu ya 0655652900 watatupata katika hii namba. Lakini nimshukuru sana mkurugenzi wa Society Watch kwa kuweza kupunguza gharama kwa kulipia gharama. Lakini pia niwashukuru benki ya Equity kwa kuweza kukubali kuwakopesha wananchi ambao watakuja katika hii semina, ambao wataorodhesha majina yao na kuonyesha mahitaji ya greenhouse, mabanda ya kuku, mabanda ya sungura na vitu vingine, mbegu. Kwa namba ya simu ya 0655652900, hata usiku wa manane, sisi tutakujibu, tuko kwa ajili yako. Asante.
Okay, asante sana msikilizaji. Tulikuwa na Simon Mkondya, rais wa kampuni ya kimataifa ya mashamba ya mahewa. Lakini pia tulikuwa na Dr. Joseph Jackson ambaye ni mkurugenzi na mkufunzi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UNCTAD, pia mkurugenzi wa Mzalendo Soap ambaye pia ukitaka kumpata Rais Simon Mkondya unaweza kumpata kwa namba 0655 652900. Lakini kama unataka kuwasiliana na Dr. Joseph Jackson unaweza kumpata kwa namba 0768 635352. Lakini vile vile tulikuwa na Joseph Maona ambaye yeye ni mkurugenzi kutoka Society Watch ambaye pia ndo mdhamini wa kongamano lenyewe na amejaribu kuweza kuonyesha kile ambacho ameweza kujipanga kwa ajili ya kukufanya wewe ambaye utafika siku hiyo uweze kunufaika katika kongamano hilo muhimu kweli kweli. Namba yake ya kuweza kuwasiliana naye Joseph Maona ni 0674 613808. Niseme tu shukrani kwa wewe ambaye umeweza kuwa na mimi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka hapa. Nasema tu sina la ziada, nikushukuru kwa kuweza kutegea sikio lako Shine FM Radio, na nishukuru na wageni wangu ambao tumekuwa nayo kwa siku ya leo katika kipindi maalum ambacho kimekuwa na manufaa makubwa sana kwako. Niseme tu usisite kuweza kujiandikisha mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unakuwepo katika kongamano ambalo litafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2017. Ukifika pale moja kwa moja utaweza kujua ni kipi ambacho kinafanyika kwa siku yenyewe. Kutoka na burudani pia kutoka kwa Pembe ambaye tumeshaweza kumsikia katika matangazo tofauti tofauti, kwa hiyo pia atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata burudani. Ulikuwa nami mtangazaji wako Baraka Sinkala, mpaka siku nyingine niseme sina la ziada, kwa heri na shukrani kwa kuweza kunitegea sikio lako. Mpaka siku nyingine, bye bye.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, habarika na Baraka TV.